Tukiendelea na shughuli kuu ya kusimuliana yale ambayo yameandikwa na mwandishi wa vitabu hivi. Leo tupo katika risala ya shukrani ambayo ni mwendelezo wa kile kitabu ambacho tulikuwa tukiendelea nacho cha Risala Ramadhani, Uchumi na Shukrani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ameanza mwandishi baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Anasema imejaa Qur'ani tukufu kwa bayana yake na miujiza, na inahimiza kushukuru kwenye aya nyingi kama vile afala yashkurun, afala yashkurun, wasanajzi shakirin, wala in shakartum la azidannakum, balillaha fa'bud wa kun minash shakirin. Na inabainika katika aya hizi katika amali kubwa anazozitaka Allah muumba mwingi wa huruma kwa waja wake ni shukurani, na anawalingania waja wake kwenye shukurani mlinganio wa wazi uliobayana, na ameupa umuhimu maalum kwamba kuachana na kushukuru ni kukadhibisha neema za Allah na kuzikufuru. Na ameuliza dhidi ya hilo mara 31 ndani ya Qur'ani, ndani ya Suratul Rahman pale aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, fa bi ayi ala'i rabbikuma tukadhiban. Tafsiri yake, neema gani ya Mola wao wanakadhibisha? Neema gani ya Mola wenu viumbe wawili mwakadhibisha, majini na wanadamu? Makemeo mazito ya kutisha na kuwahadharisha wote majini na wanadamu kwamba kukosa kushukuru na kuzipinga neema hizo ni kuadhibisha na kupinga kwa wazi kabisa. Kwa mfano kama huu, Qur'an tukufu imebainisha kwamba kushukuru ni sababu ya kuumbwa na lengo lake kuu. Ulimwengu ni mfano wa kitabu cha Allah kilicho wazi cha kutazama, na kinamaanisha wazi kwamba lengo la kuumbwa viumbe ni kushukuru. Na hakika ukizingatia sana kwenye viumbe itabainika yafuatayo. Hakika umbile la ulimwengu na vilivyomo ndani vimeumbwa katika hali ya kupelekea kushukuru. Kila kitu kinaelekeza kwenye kushukuru, na ndiyo maana utaona kuwa tunda kuu katika mti wa maumbile ni shukurani. Na hakika bidhaa bora kabisa yenye thamani yenye kuzalishwa na kiwanda cha ulimwengu ni hii shukurani. Na hakika tunaona kwamba viumbe ndani ya ulimwengu vimeumbwa katika maumbo ya duara kubwa, na maisha yakaumbwa ndiyo nukta ya mazingatio. Ndiyo maana tunaona viumbe vyote vinatumikia maisha na kuyalinda na kuyaelekea na kuyadhaminia mahitajio yake yote ya lazima. Hakika Mola muumba wa ulimwengu anayechagua maisha baina ya viumbe vyake. Tunaona pia viumbe vingine vyenye uhai vimeumbwa kwa njia ya duara pana, na mwanadamu ndiye anayechukua nafasi ya kati, na malengo makuu katika viumbe hivi yanarudia kwa mwanadamu. Allah muumba anavikusanya viumbe vyote hivyo kwa mwanadamu na akavyepesishia kwa ajili ya huduma yake, akamfanya mwanadamu kuwa ni bwana na mwenye kuviendesha. Kwa maana inabainika kuwa Allah amemchagua mwanadamu baina ya viumbe, bali akamjalia kuwa ndiye aliyeshika nafasi ya mwanzo katika matakwa yake na ubora wa uchaguzi wake. Asante.
Haya, shukran sana msimulizi wetu Sheikh Suleiman. Kuna mfano ambao upo katika Qur'ani au kwa mfano huu kuna maandishi ambayo mwandishi Sheikh Said Nursi ameweza kuandika kuwa kwa mfano kama huu Qur'an tukufu imebainisha kwamba kushukuru ni sababu ya kuumbwa na lengo kuu lake. Sheikh Yusufu, kwa mfano huu ambao kuumbwa kwa mwanadamu lakini pia viumbe ndio sababu kuu ya shukrani. Hili lina maana gani katika swala zima la shukrani?
Asante ndugu mtangazaji, ni kuwa maelezo yametuelekeza kujua shukrani ndiyo matokeo yanayohitajika baada ya kupatikana kuumbwa, yaani sababu ya kuumbwa, sababu ya maumbile yote, baadaye kupatikane shukrani. Na kama maumbile yapo, Mwenyezi Mungu ameumba, halafu hakuna shukrani, maana yake ile sababu ya kuumbwa pale itakuwa imetoweka. Kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka maumbile yote na aliumba, na tija au matokeo yake mwisho kupatikane shukrani. Hii ndio maana yake hasa, na ndio maana tumeambiwa kuwa kuna aya nyingi katika Qur'ani ambazo zimesomwa hapo zinasisitiza juu ya shukrani, na vile vile ikiwa shukrani haipo, maana yake ikiwa shukrani haipo sawasawa na kukanusha neema ambazo Mwenyezi Mungu ameziumba. Kwa hivyo ina maana ya kuwa sababu ya maumbile ni shukrani. Maana yake ni kuwa ukiangalia Qur'ani, ukiangalia na hali ya maumbile yalivyo, yanatuelekeza mwisho wake kupatikane shukrani. Ulimwengu namna ulivyokaa na mwanadamu namna alivyowekwa katika ulimwengu, maana yake ni kuwa mwisho kupatikane shukrani. Unaona kabisa ipo haja ya kuleta shukrani. Unaona kabisa ulimwengu wenyewe na vyote vinavyomwelekea mwanadamu na vinavyomzunguka vyote vinamhitaji aelekee katika shukrani. Hapa ndiyo maana halisi kabisa kwamba ulimwengu au maumbile au kuumbwa ndio sababu ya kupatikana.